Na nikuwe na challenge kwa government, mchifu hapo serikali. Kuna programs zenye zilikuwa zinasaidia vijana sana, because we all agree the reason as to why vijana wamepotea kwa madawa ya kulevya ni sababu hakuna kazi. Na hata ufanye nini, huwezi ambia mtu asiibe kama amelala njaa. Madam alikuwa anaiba kuku ndio akule mchana, si ni kweli? Huwezi ambia mtu asifanye hivi akiwa amelala njaa. So serikali iingililie, ikuje na initiatives like kuna wakati kulikuwa na Kazi Mtaani. Kuna mtu ashaifanya hiyo kazi? Kazi Mtaani ilikuwa inatuokolea sana. I don't know what happened, but at least ilikuwa inatuengea, sababu wakati umeenda kufagia barabara pale hautapata time ya kujiingiza kwa madawa. So mimi ningerecommend serikali, tafadhali vijana wakuwe involved together with NGOs wenye well wishers, wenye wanaona ni muhimu, ni vizuri juu as even if we educate vijana wasikunywe mihadarati ama wasitumie madawa za kulevya without coming with various methods to engage them or to make them people who are successful in life, tutakuwa tunafanya kazi bure. Na nikimalizia niseme Mungu awabariki wale tumeform.